Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hatimaye amefunguka kuhusu mpango wake wa kuandaa maandamano. Raila amesema kwamba siku ya Jumatano ataweza kukutana na wakazi wa eneo la Kamkunji jijini Nairobi ili kuweza kuzungumzia makamishna wanne wa IEBC ambao waliweza kutofautiana na mwenyekiti wao Wafula Chebukati wakati ambapo Chebukati alikuwa akitangaza matokeo ya urais. Aidha, Raila amefunguka na kusema kwamba yeye kibinafsi hataki makamishna hao wanne wa IEBC waweze kuondolewa ama kufutwa kazi, na pamoja ama wanne hao ni pamoja na Juliana Cherera, Irene Masit, Patrick Wanderi na Justus Nyang'aya. Raila amesema kwamba endapo makamishna hao wataweza kuachishwa kazi, basi wataweza kuandaa maandamano. Ikumbukwe kwamba bunge la kitaifa linaendelea na mjadala wa kujadili hoja za kuondoa makamishna hao wanne wa IEBC. Hayo yanajiri wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amejibu njama ya Raila Odinga kuandaa maandamano, akisema kwamba endapo Raila ataandaa maandamano hayo, basi aweze kutumia watoto wake wawe kwenye mstari wa mbele kwenye maandamano haya, ila asiweze kuwatumia Wakenya wasiokuwa na hatia. Naam, ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anapanga kuandaa maandamano siku ya Jumatano, na hii leo ama atakuwa anakutana na wakazi wa eneo la Kamkunji kuweza kuweka mikakati ya kuandaa maandamano endapo tu serikali itaweza kuondoa makamishna wanne wa IEBC ambao walitofautiana na matokeo ya kura za urais yaliyotangazwa na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC. Je, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anapanga kuandaa maandamano, lengo kuu likiwa kuwatetea makamishna wanne wa IEBC. Achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe, na vile vile kama huja share make sure una share, na vile vile kama hujapiga like ya kwako make sure unapiga like ya kwako.